Mimi majina yangu naitwa ASP Nuru Mahenge, afisa ushirikishaji wa polisi jamii jiji letu la Mbeya,
Ukisema ASP.
mrakibu msaidizi wa jeshi la polisi.
Okay.
Majukumu ya polisi kata yapo mengi mengi katika jamii.
Mm. Ndio.
Yapo, yani polisi kata yeye kwanza ni kiungo kati ya jeshi la polisi na jamii.
Mm. Ndio.
Yeye ndo kiungo chetu kwa sababu yeye ndo moja kwa moja anaenda kuwafikia wananchi, anakaa na wananchi na kazi zake zote anazifanyia kule kwenye kata.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yeye ukifika pale kwenye ofisi ya mtendaji wa kata utakuta naye ana ofisi yake.
Okay. Mm.
Kuna sehemu wana ofisi zao kabisa, na kuna sehemu yani yupo kwenye ile kamati ya maendeleo ya kata.
Mm.
Kwa hiyo yeye ni kiunganishi kati ya jeshi la polisi na nini na jamii.
Mm.
Alafu jukumu lingine, yeye anashirikiana na vikundi vya ulinzi shirikishi, anashirikiana vikundi vya ulinzi shirikishi vile ambavyo vya kujitolea tumezoea kuita sungusungu.
Mm.
Anashirikiana navyo katika kulinda usalama wa raia na mali zao pamoja na wale wa makampuni ya ulinzi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa polisi kata, katika kata yake kama kuna sehemu inalindwa na makampuni ya ulinzi, yeye moja kwa moja anaingia kule. Yeye ni mshauri wa wale watu na ni mshauri pia wa hawa vikundi vya ulinzi shirikishi.
Okay.
Yeye ndio anayewafundisha namna ya ukamataji salama na namna ya kufanya zile doria za usiku.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia yeye ndo anahimiza, anaielimisha jamii kuhusu sasa ulinzi wa mtu mmoja mmoja.
Mm. Mm.
Kwa mfano kuna miradi mingi tu ya polisi jamii.
Mm.
Kuna ile ulinzi wa nyumba yangu haina mhalifu, na kuna ulinzi jirani, kwamba polisi kata anawafundisha wananchi moja kwa moja kwamba ulinzi jirani manake nini.
Mm. Mm. Mm.
Awaelimishe wananchi wajue namna ya kujilinda. Kwa mfano tunatoka saizi tunaenda makazini, lakini huko nyumbani wengine wamefunga nyumba, wengine wameacha wasichana wa kazi hivyo. Kwa hiyo jamii ijue kwamba ninavyotoka naenda kwenye majukumu yangu kule nyumbani naachaje?
Mm.
Je, nyumba ya jirani yangu kama haipo, mimi natakiwa niwe mlinzi wa jirani yangu, kwa sababu kama leo sitaweza kumlinda jirani yangu, kesho ataingia kwangu.
Mm.
Nikiwa nafanya ulinzi hivyo, yani ulinzi wa hivyo pamoja na kutambua mazingira ya jirani yako, kwamba labda unaona mtu ambaye haeleweki, mtu mgeni anapita katika mazingira yale au anatoka na kuingia, kama jirani una uwezo wa kumuuliza, wewe mbona hatukufahamu, unafanya nini hapa?
Mm.
Kwa kumuuliza tu yule mtu, kama alikuwa anataka kutenda uhalifu pale, ataacha, ataahirisha. Kwa hiyo anatoa elimu za namna hiyo, pamoja na familia yangu haina mhalifu na miradi mingine mingi ya polisi jamii.
Mm. Okay. Okay.
Wanashiriki kwenye matukio kama misiba, wanashiriki kwenye sherehe, lakini pia wanashirikiana na wananchi kufanya kazi mbalimbali, yani katika kazi za kimaendeleo.
Mm.
Unaweza ukakuta kwa mfano labda kuna marekebisho ya barabara, polisi kata akiwepo pale labda akisaidia wananchi wanamuelewa na wanakuwa ni rahisi kufunguka kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu.
Mm.
Vijana wengi yani wengi wanakuwa ni waaminifu, lakini kuna wachache miongoni mwao wanakuwa sio waaminifu. Kwa hiyo mtu kama sio mwaminifu anaweza akatoa taarifa, leo tuko mtaa fulani au tuko maeneo fulani, akatoa taarifa labda kwa watu ambao ni wezi kuenda mtaa mwingine kubomoa. Lakini pia wao wenyewe wamekuwa wakifanya vitendo vya kihalifu. Unakuta wanamkamata mtu usiku, wanaanza kumpekua, vile wanavyofundishwa wanakiuka. Ile ni tabia ambayo tunasema ni ya mmoja mmoja sasa.
Mm.
Kwa hiyo changamoto kama hiyo pia tunakutana nayo.
Ninyi mnafanyaje mkikutana na changamoto hii?
Okay.
Tunawaelimisha na tunawazuia, tunawaambia, kwa sababu pale kwenye ile kundi kunakuwa na viongozi wao. Kwa hiyo tunatafuta vijana ambao ni waaminifu, wao wenyewe si wanaelewana, wanajuana. Huyu ni mwaminifu miongoni mwetu. Kwa hiyo yule anakuwa tena msimamizi wa wale wengine.
Okay.
Na kuwafundisha kuwa na commitment kwamba hii kazi tunajitolea tunafanya, lakini pia tuwe committed. Sio wewe una kundi lako la kihalifu, mkiwa labda mtaa wa Jakaranda unasema leo saizi tuko Jakaranda. Kwa hiyo labda pale Idas watu waendelee na shughuli zao.
Na shughuli zao.
Hapana, tunawafundisha ile commitment, uzalendo, kuipenda nchi yako, kupenda kazi yako, vitu kama hivyo.
Mm.